Matukio Live TV habari.
Hatuna walezi wa hawa watoto, badala yake tuna ambao wanajitolea tu kuwalea watoto kwa kupewa posho kidogo, na hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatufanya tushindwe kuwapokea wanafunzi wengine, hasa wale ambao huduma yake inamtegemea mtu mwingine, kwa sababu walezi ni wa kujitolea na tunawapa posho kiasi kidogo sana. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kumchukua mwanafunzi ambaye anahitaji huduma zote, yani hana uwezo wa kujihudumia mwenyewe kwa kitu chochote kile. Kwa hiyo rai yetu kwa serikali au jamii waweze kutusaidia namna ya kuwalipa walezi ili tuweze kupata walezi wa kutosha ambao watatufanya tuweze kuchukua hata wale wanafunzi ambao wana changamoto kubwa zaidi, kwa maana kwamba anahitaji msaada masaa 24.
Kwa sababu hiyo wamekuwa wakikumbwa na vitendo vya ukatili dhidi yao mara nyingi, na kwa sababu hawawezi kujieleza wamekuwa wakinyamaza, na kwa sababu saa nyingine jamii inawapuuzia wamekuwa wakikosa msaada. Lakini walimu mnaowahudumia, nitoe rai kwenu, niombe mkawe wasemaji wao, mwahudumie kwa karibu sana, mwasaidie, mkasaidie kutambua zile changamoto ambazo wanazipitia.
Tunaomba wananchi washirikiane na sisi katika kutokomeza uhalifu na wahalifu. Pia wananchi watoe taarifa za uhalifu, kwa sababu uhalifu unaanzia kwenye jamii, unaanzia kwenye nyumba moja moja. Endapo mzazi atashindwa kumlea mtoto wake kwenye maadili yampasayo, iko siku atageuka naye atakuwa ni mhalifu. Na mzazi akishindwa kutoa zile taarifa, tukashirikiana kwa pamoja kubadilisha tabia ya yule mtoto, ule uhalifu utakuwa utatoka kwenye nyumba ya moja moja, utaenda kwenye mtaa, utaenda kwenye kata, kwenye tarafa, utaenda kwenye wilaya, hatimaye itafika hata ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa.